Can I join you?
Mimi kila kitu nitaweka sawa. Usizani nimekaa kimya basi kama nimesahau mipango yetu, hapana.
Yaani humu ndani watu kwa kuchanganya na vitu. Sijui mkoje. Mshaniharibia tayari miadi yangu.
Nani amefanya usafi wiki hii chumbani kwangu?
Naam. Hata tukionana ofisini kwako sio mbaya, Mr. Mare. Yeah. Ba, sio muda mrefu nafika hapo. Yeah, nitakuwa nishafika.
Ah, good morning, ma.
Good morning, how are you?
Ah, I'm good. Mbona kama uko sawa? Vipi?
Umeamua kunigeuka, si ndio?
Kugeuka? Unamaanisha nini mama?
Ule mzigo haupo chumbani kwangu.
What? Lakini umeangalia ndani vizuri?
Mbona tangu huko nasikia kelele? Kuna nini?
Good morning, my lovely son.
Good morning, ma.
Dominic.
Nina, kuna usalama kweli?
Tuko sawa tu mwanangu, kila kitu kiko sawa.
Yeah, okay. Basi sawa kama ndio hivyo. Mimi natoka. Kuna sehemu naelekea kidogo.
Kwema lakini?
Ah, kwema. Kwema.
Nikusaidie kupeka kwenye.
Ah, no, sijali.
Ni mzigo gani huo?
Ah, mama. Huu ni mzigo nguo. Nguo zangu. Napenda kutoa misaada ya nguo zangu ambazo sizivai. Na leo ni siku ya kutoa misaada, kwa hiyo naenda kuwapatia watu wasiojiweza.
Ah. Nimekumbuka, ni kweli. Ni kweli.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke.
Mama amegundua boksi lenye mzigo wake umetoka. Na kama unavyojua, mimi ndo muhusika.
Ondoa wasiwasi kabisa. Wewe leo fanya kazi kama unavyofanyaga kila siku. Lisikutie wasiwasi hilo jambo. Naenda mara moja. Nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Mama, ule mfuko vipi?
Wasiwasi wangu ni mkubwa sana kuhusu ule mfuko.
Lakini tusiwe na wasiwasi sana, kwa sababu ile lako ni box, si ndio? Na ule ni mfuko tu wa kawaida.
Mama,
Kifaranga iko kimeingia.
unasemaje wewe?
Nyie, sidhani kama huu ni muda sahihi wa kuniletea hizo drama zenu. Siko sawa kabisa.
Mama, kuna nini?
It's okay, Sonia. Niko ndani napumzika.
Nina,
Usingemwacha mamako aondoke, ungemuuliza maswali yako.
what's wrong with you people?
Humu ndani kuna makundi haya mawili, kundi la wazi na kundi la mficho ficho. Afu wewe ndo zimu ili kujualo eh. Unajifanya unamsema Dominic kumbe una upenzi wa siri siri.
JJ, hakuna kinachoendelea kati yetu. Kuna listi ya shopping za ndani nilikuwa nampatia. Acha kukuza mambo. Alafu wewe, naomba tuheshimiane.
Fursa wa kumwendekeza.
Halo? Ndio. Nafikiri sasa ndo muda sahihi wa kufanya lile swala. Ndio. Namaanisha muda huu. Vizuri.
Yeah, Mr. Mahale. Yeah, mimi ndo natoka hapa nyumbani. Ndani ya dakika kadhaa nitakuwa hapo.
Yeah, niko ofisini.
Haya, asante.
Karibu sana.
Between hearts, hearts, between hearts, hearts.
Karibuni. Tunaweza tukafahamiana?
Anataka tufahamiane.
Shit. Shit. Wapatikana tena. I say. Mapo imenileta mpaka hapa. Sasa ni ofisi gani? Mbona hupatikani? Ah, shit.
Ndio. Unajua nimekupigia simu na ni nini nahitaji kusikia kutoka kwako. Acha kunipa maelezo mengi bwana. Nini kinaendelea mpaka sasa hivi? Deal done. Hicho ndio kitu nilitaka kusikia. Kazi nzuri. Na mimi nakuja hapo muda si mrefu.
Mama, nimetafuta kila sehemu sijafanikiwa.
Kitu gani? Ah. Unajua na mambo mengi mpaka yani vitu vingine nasahau. Okay, ah. Haina shida. Tutaendelea kufahamu. Tutapata tu kujua kiko wapi.
Mama, mna kikao hapa?
Hapana. Hapana.
Hatuna kikao. Ila mamako kipenzi kuna mfuko wake muhimu kapoteza. Kwa hiyo kama umeuiba unaweza kumrudishia.
Sonia, inawezekana labda kwa bahati mbaya ukawa umeona mzigo wangu chumbani kwangu. Kuna mzigo siuoni.
Hapana, sijachukua chochote.
Anyway, haina shida sana.
Samani bro.
Bila samani kaka.
Ah, samani kidogo bwana. Nilikuwa nauliza ofisi ya mwanasheria anaitwa Mahale. Maana mapo imenileta mpaka barabara hii. Lakini ofisi yake sifahamu. Labda kama unafahamu unaweza kunielekeza.
Hapana kaka, sifahamu.
Ah, wewe sio mwenyeji mtaa huu.
Ndio, mimi sio mwenyeji mtaa huu.
Basi bro bwana, shukrani sana.
Basi sawa kaka.
Ah, pamoja sana.